Serikali imekumbushwa kusimama kidete kudhibiti uingizwaji wa mchele kutoka nje ya nchi ambao umekuwa chanzo cha kuua soko la ndani la bidhaa hiyo kutokana na nafaka ya ughaibuni kuuzwa kwa bei nafuu ikilinganishwa na mchele unaolimwa nchini. Baraza la Mchele Tanzania RCT limeitaka serikali kufanya kila linalowezekana kulinda soko la ndani la mchele unaolimwa hapa nchini, kwani kinyume na hapo wakulima watakosa kimbilio. Estabela Malisa anaarifu zaidi.
Tanzania ina jumla ya hekta milioni 25 za kilimo cha umwagiliaji wa mpunga, lakini wakulima wameendelea kuwa waathirika wa kilimo hicho na matokeo yake imekuwa ni wao kukosa soko la uhakika kutokana na uwepo wa utitiri wa mchele kutoka ughaibuni. Bara la Asia ndiyo linaongoza kwa uzalishaji mchele na unauzwa duniani kote kutokana na serikali zao kuwa makini kusaka masoko. Lakini hapa mwenyekiti wa RCT Julius Wambura anakanusha madai yao kupinga uingizwaji wa mchele wa nje.
Wenzetu wana irrigation scheme, mpango wa umwagiliaji. Nchi kama Pakistani ina heka milioni 19 ambao wakulima wanapata bure, lakini pia wana mikopo ya muda mrefu tofauti na wakulima wa kwetu. Wakichukua mikopo benki wanatakiwa kulipa katika muda mfupi, na soko linavurugwa na watu wachache wanaoleta mchele kwenye soko la Tanzania kwa magendo, ambao umesababisha pia Tanzania kufungiwa kuuza mchele katika soko la Afrika Mashariki. Kwa hivyo tunachoiomba serikali ili tufunguliwe soko ili mkulima aweze kupata faida na nchi iweze kupata kipato, basi wajaribu sana kuzuia TRA iongeze uwezo wake wa kupatrol ili mchele wa magendo usiweze kuingia Tanzania bara.
Wadau wa kilimo ANSAF wameamua kujitosa kwenye suala hili na kuelezea ni kwa namna gani wamekuwa wakisaidia kutekelezwa kwa kilio cha wakulima.
Mchele mwingi unakuwa haulipiwi kodi, na hii ni changamoto sana, kwa sababu hasa inapoingizwa bila kulipiwa kodi, na maana ushindani wa mchele ambao umezalishwa na mkulima wa kwetu, mkulima wa kawaida, unakuwa umepata changamoto. Na hii sasa ina madhara gani? Ina madhara makubwa matatu. Dhara la kwanza ni kwamba mkulima huyu wa Tanzania mwakani hawezi kulima kwa sababu anaona kilimo hakilipi. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo ni kubwa zaidi pia ni kwamba nchi ya kwetu pia itakuwa inakosa kukusanya kodi ambazo zinahitajika kwa ajili ya barabara, kwa ajili ya nishati za umeme na mambo ya namna hiyo. Hii ni dhara la pili. Lakini la tatu ambalo tumekuwa tunaliona, baadhi ya nchi ambazo tuko pamoja kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki zimeanza hasa kufikiria namna gani wataweka kodi ambayo ni ya juu tofauti na yale makubaliano ambayo yako katika soko la pamoja la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Haya ni madhara makubwa matatu ambayo ni ya muhimu na tunataka wadau siku ya leo waweze kuyajadili kwa pamoja, waone namna gani yanaweza yakatatuliwa, hata pengine tukatoka na mapendekezo ambayo tutakayapeleka katika ngazi za juu za serikali, lakini wakati huo tukimmotisha mkulima kuendelea kuzalisha.
Wakulima wadogo wadogo ndio wazalishaji wakubwa wa mchele ambao hupanda asilimia 74 ya eneo lote, huku wakiathirika na upandaji wa gharama ulioshuhudiwa kwa kipindi cha miaka miwili tangu kupitishwa kwa msamaha wa ushuru kwenye mchele kutoka Asia uingizapo nchini. Estabela Malisa, Azam TV, Dar es Salaam.